Wakati wa maswali tawauliza maswali, mjibu kwa sentensi nzima, sio jibu tu, kwa sentensi nzima, kwa sauti kubwa na kwa pamoja. Lakini pia naweza nikaja huko na pia hata majina yenu nayaona, japo mko mbali, kama fulani, hebu jibu swali hili, fulani jibu swali hili. Watoto mko tayari?
Ndio.
Semeni kwa sauti kubwa, ndio tupo tayari.
Ndio tupo tayari.
Swali la kwanza, kwa nini Mungu alituumba na kutuweka duniani?
Mungu alituumba na kutuweka duniani ili tumjue, tumpende, tumtumikie na mwisho tufike kwake mbinguni.
Mungu wako wangapi?
Mungu yupo mmoja na si tatu.
Mungu anakaa wapi au Mungu yuko wapi?
Mungu yupo kila mahali.
Yupo kila mahali. Safi kabisa kabisa. Amri za Mungu ziko ngapi?
Amri za Mungu zipo 10.
Amri za kanisa ziko ngapi?
Amri za kanisa zipo 6.
Sita, sita tafadhali. Sita, amri za Mungu ziko sita, amri za kanisa ziko sita. Sakramenti ziko ngapi?
Sakramenti zipo 7.
Zitajeni.
Ubatizo, kipaimara, Ekaristi Takatifu, kitubio au patanisho, mkao mtakatifu wa wagonjwa, daraja takatifu, ndoa.
Kuna sakramenti tatu ambazo tunasema zinamuingiza mtu kwenye Ukristo. Zitajeni moja,
Ubatizo, kipaimara, Ekaristi Takatifu.
mbili, tatu, Kuna sakramenti tatu ambazo hazirudiwi. Ukishapata mara moja basi. Zitajeni moja,
Ubatizo, kipaimara, daraja takatifu.
mbili, tatu, Daraja takatifu. Sawa. Mapaji ya Roho Mtakatifu yako mangapi?
7. Roho Mtakatifu yako 7.
Yatajeni.
Hekima, akili na ufahamu, shauri, nguvu, elimu au maarifa, ibada, uchaji wa Mungu.
Safi kabisa. Dhambi ni nini?
Dhambi ni kuvunja kwa makusudi amri za Mungu, amri sita za kanisa na amri kuu ya mapendo, kwa kufuata mizizi ya dhambi, kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo na kwa kutotimiza wajibu.
Kuna aina mbili kuu ya dhambi. Tajeni moja,
Dhambi ndogo na dhambi ndogo.
Pili. Kuna dhambi ndogo au dhambi nyepesi, kuna dhambi kubwa au dhambi ya mauti. Sawa kabisa. Neema ni nini?
Neema ni kipaji cha kiroho kinachopewa na Mungu kwa njia ya mateso, kifo na ufufuko wa Yesu Kristo.
Neema ziko aina ngapi?
Neema ziko aina mbili.
Tajeni.
Neema ya utakaso na neema ya msaada.
Safi kabisa. Kristo alichagua mitume wangapi? Walikuwa wangapi wale mitume waliochaguliwa na Kristo? Wangapi? Walikuwa wangapi idadi yao?
Kristo alichagua mitume 12.
12, sawa. Baada ya Yuda Iskarioti kumsaliti Kristo na kwenda kujinyonga, nafasi yake ilichukuliwa na nani?
Ilichukuliwa na Matia. Haya, mama wa Yesu Kristo ni nani?
Mama wa Yesu Kristo ni Bikira Maria.
Baba mlishi wa Yesu Kristo ni nani?
Baba mlishi wa Yesu Kristo ni Yosefu.
Safi kabisa. Na swali jingine, Injili, katika Injili au tuseme katika Agano Jipya kuna wainjili wangapi? Wako wainjili wangapi? Kuna wainjili wangapi? Semeni kuna wainjili haya.
Kuna wainjili wanne.
Watajeni.
Mathayo, Marko, Luka, Yohane.
Sawa kabisa. Kristo alizaliwa wapi?
Kristo alizaliwa Bethlehemu, pangoni kwenye zizi la ng'ombe.
Sawa. Malaika wakuu wako wangapi?
Malaika wakuu wako watatu.
Watajeni.
Malaika Gabrieli, Malaika Rafaeli na Malaika Mikaeli.
Malaika aliyetumwa na Mungu kwenda kwa Bikira Maria anaitwa nani?
Malaika aliyetumwa na Mungu kwenda kwa Bikira Maria anaitwa Malaika Gabrieli.
Malaika Gabrieli. Safi kabisa. Nani anaweza kutaja aina tatu za mafuta matakatifu ambayo tunatumia katika kanisa? Mafuta matakatifu. Nani anaweza kutaja mafuta matakatifu? Ndio pale mvulana pale, kwa sauti kubwa.
Mafuta ya Krisma,
Ya Krisma,
mafuta ya wakatekumeni, mafuta ya wagonjwa.
ya wakatekumeni, Na mafuta ya wagonjwa. Sawa. Nani anaweza kutaja sakramenti tatu ambazo tunatumia mafuta ya Krisma? Sakramenti tatu ambazo tunatumia mafuta ya Krisma. Nani anaweza kutaja sakramenti tatu? Ile binti pale, binti.
Ubatizo, kipaimara, ndoa.
Ubatizo, Kipaimara,
Daraja takatifu.
Daraja takatifu ya upadi. Lazima useme upadi kwa sababu shemasi pia ni daraja takatifu, lakini hakuna mafuta matakatifu yanayotumika na Krisma haitumiki. Haya, Baba Mtakatifu wa sasa anaitwa nani?
Baba Mtakatifu wa sasa anaitwa Leo wa 14.
Leo wa 14. Mtangulizi wa Yesu Kristo aliitwa nani?
Mtangulizi wa Yesu Kristo aliitwa Yohane Mbatizaji.
Semeni kwa sauti kubwa. Aliitwa
Yohane Mbatizaji.
Nani anaweza kutajia majina ya wazazi ya huyu Yohane Mbatizaji? Baba na mama. Binti hapa.
Elizabeti
Elizabeti na Zakaria. Safi kabisa. Vizuri kujua Elizabeti na Zakaria. Alama za kanisa la Kristo ni zipi? Tajeni alama za kanisa la Kristo. Moja.
Moja. Takatifu Katoliki la Mitume.
Safi kabisa. Nani aliyeanzisha kanisa?
Yesu Kristo mwenyewe alianzisha kanisa Katoliki.
Safi kabisa. Yesu Kristo ndiye alianzisha kanisa. Biblia Takatifu ina vitabu vingapi?
Biblia Takatifu ina vitabu 73.
Agano la Kale ina vitabu vingapi?
Agano la Kale ina vitabu 46.
Na Agano Jipya vitabu vingapi?
Agano Jipya lina vitabu 27.
Nani anaweza kumtajia manabii wakuu? Manabii wakuu sio wadogo, manabii wakuu.
Nani anaweza kutajia? Ulionyesha mkono kule, sema kwa sauti kubwa kabisa tusikie.
Nabii Danieli, Nabii Ezekieli, Nabii Yeremia, na Nabii Isaya.
Danieli, Ezekieli, Yeremia Na Nabii Isaya. Safi kabisa, makofi kwake jamani. Haya, katika liturujia ya kanisa, yani mwaka wa kanisa, kuna vipindi vitano. Nani anaweza kutaja hivi vipindi vitano? Akaanza na kimoja baada ya kingine kwa mtiririko. Vipindi katika liturujia ya kanisa, mwaka wa kanisa, kuna vipindi kinaanza kimoja, cha pili, cha tatu, cha nne, cha tano, na hata mavazi ya misa yanabadilika rangi. Naona pale anapovaa anabadilika rangi. Nani anaweza kumtajia? Kumtajia hivyo vipindi? Amefikia ukurasa huo. Nani anaweza kutajia vipindi? Jaribisha, jaribisha. Haya, nakufungulia njia. Majilio. Haya, kinachofuata baada ya majilio, baada ya majilio inafuata nini? Noeli. Baada ya Noeli inafuata nini? Inafuata nini? Kabla ya Pasaka. Kwaresma. Na baada ya Kwaresma inafuata nini? Na baada ya Pasaka inafuata nini?
Pentekoste.
Pentekoste mo ndani ndio inayofunga kipindi cha Pasaka. Kipindi cha kawaida cha mwaka. Haya, anzeni kwa pamoja, wote mshataja. Anzeni kwa pamoja. Haya, moja, cha kwanza, moja. Majilio. Mbili. Noeli. Tatu. Kwaresma. Nne. Pasaka. Tano.
Kipindi cha kawaida.
Kipindi cha kawaida cha mwaka. Haya, Kanisa Katoliki Tanzania lina majimbo mangapi kwa ujumla? Anaweza kuniambia Kanisa Katoliki Tanzania lina majimbo mangapi? Yule pale.
134.
Hapana, yote kwa ujumla. Binti hapo.
34.
Hapana.
134.
Kule nyuma binti kule. Wewe ndio angeuka. 37. Mmesikia jamani? Majimbo 37. Haya, majimbo makuu yako mangapi? Majimbo makuu yako mangapi? Majimbo makuu yako mangapi? Hajajibu swali. Majimbo makuu, fulana hapo.
Yako saba.
Yako saba. Taja mojawapo ya hayo majimbo makuu, mojawapo. Jimbo kuu la Dar es Salaam. Safi kabisa. Na tungekushangaa kama ungesema Mwanza wakati uko hapa Dar es Salaam. Mwanza wakati uko hapa Dar es Salaam. Basi. Asanteni sana watoto. Kweli mmejitahidi kujibu vizuri maswali hayo. Imeandaliwa vizuri na nasema mastahili kupewa sakramenti ya kipaimara. Sasa inafuata kurudia ahadi za ubatizo.